Kwa katibu wangu wa tawi aithibitishe. Baada ya hapo, ndani ya muda si mrefu nitairudisha na kuikabidhi na kusubiri taratibu nyingine za chama kama ambavyo zinaelekeza. Ni utaratibu mzuri, ni utaratibu mzuri, chama kimejipanga vizuri sana na inaonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Ni utaratibu mzuri sana, ni demokrasia, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, kwa hiyo ni jambo jema sana.
Naitwa Angelo Shokia, ni katibu wa wafanyabiashara lakini pia ni mwadhiri wa chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Kilichonisukuma kuja kuchukua fomu ni kwanza ni maendeleo ya jimbo letu la Arusha. Jimbo la Arusha limekosa mwakilishi ambaye ana uchungu na jiji la Arusha. Jiji la Arusha tumekuwa nyuma kwa maendeleo. Wakazi wa jiji la Arusha wamekuwa ni watu maskini, wanalalamika pamoja na miundombinu yote tulionao na rasilimali zote tulizonazo hapa Tanzania, hapa Arusha, lakini sasa inaonekana kwamba hakuna mtu mwenye nia au mwenye dhamira ambayo ni madhubuti kwa ajili ya kuwatetea watu wa Arusha. Kwa hiyo nimeona nichukue fomu, nijumlishe ujuzi wangu nilionao katika nyanja ya maendeleo ya jamii, lakini pia katika biashara, lakini kama mwalimu wa chuo kikuu ili niweze kuwaletea watu wa Arusha maendeleo nikiungana na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambayo ni kumkomboa Mtanzania mnyonge.
Naitwa Korumba Victor Moshi maarufu kama Korumba Lebabas, ni mwandishi wa habari naifanya kazi kwenye vituo vya habari Global TV, lakini pia na kipindi ambacho nakiendesha Star TV. Kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nishukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata, lakini pia nikishukuru chama changu kwa sababu demokrasia iliyopo ni pana, ndio maana unakuta mwaka huu idadi ya wagombea wengi tumejitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu. Sasa leo hii nimechukua fomu mimi katika ofisi hizi za wilaya hapa Arusha kutia nia au kuomba nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama wagombea wengine tuna wajibu wa kwenda kuzijaza hizi fomu, na uzuri nimeshaanza kuzijaza zingine, leo nitarejesha hapa. Lakini kikubwa niwaambie tu kwamba napenda kusikia nitafanya nini, lakini tutaongea kwa kiasi kikubwa tutakapopata nafasi ya kusimama mbele ya wajumbe. Sasa hivi tunaenda kuendelea kuzijaza hizi fomu na kutafakari zaidi kipi ambacho tutaenda kuambia wajumbe, kwa sababu kama tunavyofahamu kwa serikali ya Magufuli wagombea hatuna cha kudanganya. Yaani hauwezi kusema anaenda kuleta maji, kuleta barabara, kwenda kusimamia miradi, kwa sababu Magufuli mwenyewe kwa system ya serikali yake hayo yote ana uwezo wa kuyafanya. Kwa hiyo tuna jukumu la kwenda kuumiza kichwa zaidi ya kwenda kuambia wajumbe tutaenda kufanya nini baada wao kutupa nafasi hiyo. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kutafakari zaidi na sio kujipitisha wala kuwarubuni, kwa sababu kitakachoenda kusikilizwa kwa wajumbe ni sera na sio tena bla bla hizi ambazo miaka mingi zilikuwa zinatumika kama mtaji kwa wanasiasa ya kuvuna kura, kwamba nitaleta maji, nitaleta umeme. Sasa hivi Magufuli analeta mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe na sababu zaidi, hasa katika jimbo la Arusha inahitajika watu wenye akili sana. Mimi na wenzangu naamini tumejipanga vizuri, tukifika wakati tutaenda kuambia wajumbe, na wajumbe wana jukumu pia la kutupima na kujua ni nani ambaye anastahili kupata nafasi ya kupeperusha bendera, kwa sababu sasa sababu zimekuwa zinakosekana. Kwa hiyo inatakiwa tupate sababu zaidi ya sababu za kuwashawishi wajumbe ili tuaminike kwa Watanzania tutakapoenda kuomba kura Oktoba 20.